Kwa mara nyingine ni mimi James Imani katika kipindi cha matangazo. Tangazo tulio nalo kwa siku hii ya leo nasema kwamba kulingana na ule mlipuko wa Injili ambao umefanywa na makanisa 6 katika kambi ya Nyarugusu una mazao mazuri. Bado hatujapata idadi kamili, lakini wanasema kwamba karibu watu 50 watabatizwa baada ya mkutano huu. Watu 50 watabatizwa. Kwa hiyo ni jambo nzuri sana ambalo limetendeka katika mlipuko huo wa Injili ambao uliandaliwa katika wiki 2, na hii ni wiki ya pili ambayo inaenda kumaliza mikutano hiyo. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu amejichukulia utukufu. Tuendelee kuwaombea hao ambao watakuwa ni wapya katika imani. Lakini pia niweze kuomba kitu kimoja, ndugu yangu, kama una mchango wowote, kama Biblia, kama vitabu vya nyimbo, tunakuomba karibu sana usaidie wanatujifunza zaidi kuweza kufikisha ujumbe sehemu mbalimbali. Kama hao watu wote 50 wanahitaji Biblia, wanahitaji nyimbo, vitabu vya nyimbo za vitabu vya nyimbo za Kristo, samahani. Kwa hiyo kama utacontribute kwa chochote ili mmoja wao akipata Biblia atashukuru sana. Kwa hiyo karibu sana katika vipindi vyetu. Na sasa haya ndio yalikuwa matangazo ambayo tunayo, nikiwa nimewasiliana na baadhi waliokuwa pale kama mpendwa ndugu yetu Jean de Dieu ambaye anaendesha vipindi huko Tanzania. Kwa kweli mambo ndio hayo kwa siku hii ya leo. Asante, natakie ni baraka ya Mungu iweze kuwa pamoja nanyi.